Na ndo tutauliwa kama mishkaki inayopangwa kama hatuna silaha. Hebu kwanza tujitafakarini jamani. Tumepanga maandamano ni sawa, silaha mbele. Adui tunaenda kumkabili sasa hivi ana silaha, na mmeona kabisa Angela Kizinga ndo adui, yani ndo shetani. Samia mweke pembeni, yule ndo ibilisi shetani namba moja, ndo mshauri wa Samia. Mnafikiri hapo kutatokea nini? Hapo kutakopo nani? Lazima tuwe na silaha, zana za kazi. Tukitaka maandamano, mikono isiwe mitupu, tuwe na zana za kazi, tukabiliane nao jinsi wanavyokuja tuwapokee. Hayo tu ndo ya kwangu jamani, sina mengi. Silaha mbele, maandamano yapo. Silaha nyuma, maandamano mbele, amnioni.
Ngoja ongee.
Okay. Mimi nilikuwa nataka nichangie kitu kimoja cha mwisho. Tumemsikia madam alivyoongea, kweli kaongea mambo ya silaha inabidi iwe mbele. Sasa cha pili kinakuja cha msingi, unakuta wengi tunaweza kukaa hivi group tunakuwa tunahamasishana umoja, tunahamasishana nguvu, na kishatokea siku na siku unakuta watu wote mnakuwa mko nyuma, mnakuwa mnategeana kitu fulani, kutegeana. Kama mkishaamua kuwa na umoja ni umoja, damu na jasho. Kuhusu silaha, kwa sababu kuna wengine wanakuwa ni maaskari, kuna wengine wanakuwa ni wanajeshi. Kwa hiyo wengine tumeshapita mafunzo wanavyopitia katika nchi, wengine tunakuwa tunaelewa. Kwa hiyo short ni umoja. Tukishaamua kwamba hilo swala na kwa sio raia pekee yenu, kuna kuwa mchanganyiko kati ya raia na maaskari na wanajeshi pia. Kwa hiyo kuhusu hilo swala msiwaze. Swala tu ni umoja. Tukishaamua jambo moja ni umoja, sio kujitenga tenga. Mara mmekaa hivi kikao mnakuwa mnahamasishana, mwisho wa siku mmoja unakuwa zero, unakuwa jau.
Traore, umemaliza kuongea mko?
Maliza tayari.
Aya, basi sawa, haina shida. Ngoja na mimi niongee kidogo, alafu pia taangalia na watu wengine pia
Basi Traore, ungezima maiki yako ili mwingine achangie, maana sauti zitajirudia.
Asante, asante. Okay, mimi nilikuwa na kabla sijaenda kwenye pointi yetu ya maandamano, kwa wale watu ambao wote nilikuwa nimewakwaza kwa namna moja au nyingine, naombeni mnisamee bwana. Mnisamee, tuendelee na vita na nani yetu na nini na harakati zetu za kulipambania taifa. Kwa hiyo na pia sio mimi tu, nataka wale wenzangu ambao tulikuwa nao labda pale kwenye ile live ya akina haki kupiganiwa, kama kwa namna wamewakwaza kwa namna moja au nyingine, tusameheni, tuendelee kupambania kwa sababu lengo letu halikuwa baya, lilikuwa lengo zuri tu, na sio kwamba sisi tulichokuwa tunakifanya pale tulikuwa tunapenda, hapana. Umeona? Kwa hiyo tusameheni, mambo yaishe, tuachane na mambo madogo madogo ambayo yanaweza katufelisha sisi kwa ajili ya harakati zetu. Sasa tukienda kwenye maandamano, kama Chuga alivyosema, jamani, sasa hivi Watanzania mambo ya maandamano ya amani tuachane nayo. Yaani sasa hivi ukisikia maandamano ya amani, mtu anakuambia maandamano ya amani, yaani huyo mtu sio wa kumsupport kabisa, kwa sababu nyie kama mnavyojua maandamano tuliyojaribu kuyafanya tarehe 29 Oktoba yalikuwa ni maandamano ya amani. Watu tumeandamana, hatukuwa na silaha, lakini mliona tulivyokuwa tunauliwa kama kuku. Alafu cha ajabu baada ya wao kutuua sisi watu ambao kuua Watanzania wenzetu ambao walikuwa hawana hata kisu mkononi, hata panga mkononi. Baadaye walivyokuja kutoa tume yao ya kipumbavu, wamekuja wamesema kwamba waandamanaji walikuwa na silaha. Sasa umeona. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa mafisadi hawataki maandamano ya amani na hawawezi kutoka madarakani kwa maandamano ya amani kama mnavyotaka nyie. Kinachotakiwa hapa ni kwamba watu tunatakiwa tuingie kwenye maandamano ya nginja nginja. Yaani kama wao wanakuja na silaha, yaani ni bora ufe, usife peke yako, ufe na mmoja au wawili, na mapolisi wawili au ma CCM wawili. Hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa. Sasa hivi kutia unyonge unyonge hapa, hicho kitu kinatakiwa tukiondoe. Yaani tukiondoe bwana. Tunafanyeni maandamano ya ambayo tumejipanga na sisi. Tusiwe kinyonge kinyonge sasa hivi. Yaani sasa hivi tutakiwa kuandamana kinyonge kinyonge. Yaani kama ni bora, kama ni vita bora iwe vita hiyo, lakini watu tusiingie kwenye maandamano ya kinyonge kinyonge. Tunatakiwa tujiandae, watu tuwe na silaha. Yaani oya, sasa hivi unajua tulipofikia hatua hii, hatutakiwi kuogopa kuongea watu na munyamunya maneno. Tuende wazi, tuende direct.
Kama tarehe 29 tuliandamana bila silaha na wamekuja wa sasa hivi wametoa ripoti yao feki, wanatusingizia kwamba tulikuwa tuna silaha. Sasa kuna haja gani tena ya kutangaza maandamano ya amani? Hamna haja. Yaani no, hamna haja kabisa kutangaza, hamna haja. Tuingie kwenye maandamano, tuingie kwenye maandamano tukiwa tuna silaha na sisi. Shikilia silaha yako. Yaani kama kuna namna silaha zinaweza kupatikana, silaha zipatikane, watu tuingie kwenye maandamano ili taifa tutalikomboa. Lakini tukiingia kinyonge kinyonge, hao watu hawezi kutoka kinyonge kama mnavyotaka nyie. Kwa maneno maneno na nani, kwa mabango, sisi kwa mabango tutaingia, tutapigwa risasi kama tarehe 29, afu bado tutakuja kusingiziwa, tutakuja kuambiwa kwamba yale mabango ambayo tulikuwa tumeshikilia kwenye maandamano ndio silaha. Kwa hiyo sasa hivi hamna kutia huruma, hakuna maandamano ya amani. Tunataka kuandamana kulikomboa taifa, tupate silaha. Waandamanaji tuwe na silaha. Hicho ndio kitu ambacho mimi ningewaambieni. Watu silaha zipatikane, watu tuingie tulikomboe taifa. Mambo ya kinyonge kinyonge sasa hivi yashaisha, yashapita. Tutakuwa wanyonge nyonge kivipi? Kwa staili tunauliwa kizembe kizembe, alafu mtu unauliwa ukiwa umeshikilia bango au umeshikilia bendera. Hebu imagine wale watu wa Tanzania walikuwa wanapigwa, wamepigwa risasi, wameshikilia bendera, wengine wamejifunga bendera wale wa mabango. Alafu hao watu wanakuja wanaambiwa kwamba zile bendera ambazo walikuwa wameshikilia zilikuwa ni silaha, bunduki. Si mnaona ni upumbavu, ni ujinga huo. Na bado tunasema tunatangaza maandamano ya amani. Hamna maandamano ya amani hapa she. Nchi tunataka tuikomboe, tuingie tarehe 7 kuna maandamano, ndio. Kuna maandamano. Na maandamano hayo hatutaki kuingia kinyonge. Tunataka tuingie tumejipanga. Asanteni jamani. Ya kwangu ni hayo tu. Ngoja niachie wengine waongee.
Karibu dada mwana.
Asanteni jamani, wazima.
Wazima.
Jamani, watu tupunguze marumbano jamani. Ah, mbona marumbano yanapoteza muda jamani? Saa ingine unatamani kuingia unakuta watu wanarumbana, wanarumbana, unaamua mwenyewe tu uendelee na maisha yako. Tupunguzane marumbano, tuendelee na upendo na tupiganie nchi yetu. Asanteni bwana.
Jamani, kumbe kuna watu wengine wako hapo wanaripoti akaunti za wenzao. Kwa hiyo Amkomba akiwa hapa hapa juu amemripoti akaunti na akaunti imekuwa use hapo hapo juu na hajaongea. Jamani, kwani tunashindwa kumaliza tofauti zetu tukafocus na vitu ambavyo tunaviona Samia ndo anavifanya? Tunaanza sisi wenyewe kwa wenyewe kuwatakiana. Alafu tunasema ndo tukakomboe nchi, tuende kwenye haya. Na hii si kwamba tuseme kwamba ni watu ambao walofanya hivi, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunashushana akaunti zetu sisi wenyewe. Hii sio kwamba ya UVCCM, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunashushiana akaunti zetu. Alafu tukija hapa kwenye habari za maandamano ndo tutaongeleza maandamano. Kama unamshusha mwanaharakati mwenzako ambaye anapazia sauti ya maandamano, unaenda kumfanya use, yani unaiondoa akaunti yake, alafu hiyo sauti ya kusema maandamano anaenda kupazia wapi? Chumbani kwake. Tunablokiana maakaunti, alafu tukikaa kimya tunaanza kuambiwa tusapoti maandamano, wamejitenga. Sasa habari gani za Kisenge? Tunaanza papa juu kublokiana maakaunti yetu. Alafu hizo hayo maandamano tukaesemee wapi sasa? Chumbani au uvunguni ndo tukasemee?
Na tukitangaza bigo
Alafu mnao block ndo wako ground. Unayemblock ndo yupo ground, ndo siku atashika kisu, atabeba panga, atabeba silaha yote kwenye maandamano. Wewe unayemblock huko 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 kwenye manchi ya watu. Na tunaombea mloko nchi za nje wote mrudi Tanganyika, tuje kuandamana wote. Mrudi Tanganyika. Njoeni wote tuandamane, tukiuliwa tuuliwe wote. Haiwezekani tukawa ground bado mnatublokia maakaunti yetu. Huu ni ufala. Huu ni ufala kabisa, haiwezekani. Tusisingizie sio kila kitu UVCCM. Sisi UVCCM sasa hivi hawashushi hivyo akaunti. Hapa hapa chini tunashushiana akaunti.
Na Chuga tukitangaza Bigo watu twende tukapige nani, tukapige nondo Bigo kule, tunaanza kuitwa tena
Tunaambiwa kule tunaenda kujiuza. Sasa.